Ali ni mashabiki wa Young Africans unavyowaigiza, naona kama wanatii, naona mapokezi yanakuwa mazuri sana. Umejifunza nini kwa siku hizi ambazo umefika Yanga? Mashabiki wa Yanga ni watu wa aina gani?
Yanga ina mashabiki bora kuliko timu zote Afrika. Zote. Young Africans ni timu ambayo ina mashabiki wenye upendo, wenye umoja, na hata inapotokea wanataka kuelekezana, wanaelekezana wenyewe pasina mtu mwingine kujua wala kutaka kuingilia. Nimejifunza kushirikiana ukiwa Young Africans. Nimejifunza kupendana, nimejifunza kuthaminiana. Na hiyo ndio sifa ya Young Africans. Nilipokuwa nje kama mwandishi nilikuwa naiona kwa mbali, lakini ukiwa ndani unaona mahaba ya dhati ya mashabiki wa Young Africans kwa viongozi wao. Wanatusupport, wanakutumia message, kiongozi tufanye hiki na hiki na hiki, tupite hapa na hapa na hapa, na idea hii. Wako wengi, na hata sasa hivi unaweza ukaona upendo mkubwa ambao tuko nao Young Africans. Mashabiki ambao wana kipato wameanza kuchangisha fedha kwa ajili ya kununulia tiketi mashabiki wengine ambao hawajimudu. Huo upendo unapatikana Young Africans peke yake. Ni Young Africans ambayo inaweza kuinuana kwenda kwenye mafanikio. Tunataka uwanja ujae, tunataka watu washangilie. Kwa nini mwenzangu abakie nyumbani? Kwa sababu ni kipato, mimi ninacho kidogo, twende wote tukaisupport timu yetu. Hiyo ndiyo sifa ya Young Africans. Hatuna sifa nyingine sisi zaidi ya umoja, hatuna sifa nyingine zaidi ya upendo. Na ndio maana slogan yetu inasema daima mbele, nyuma mwiko. Sisi tunawaza kwenda mbele pamoja. Haya ya nyuma huwaga hatuyajadili.
Juzi juzi kwenye press ulizungumza kwa kina, lakini ni wachache ambao naona wameelewa, kwa sababu tumezungumza na watu kadhaa, naona kama bado elimu haijawafikia ile ya timu bora kuanzia nyumbani ama kuanzia ugenini, wakisema a giant team must start away, kwamba timu kubwa itaanza ugenini. Basi Al Hilal ameanza ugenini, basi Al Hilal ni mkubwa. Ali ulielezea, lakini kama haikuingia vizuri, hebu weka tena sindano.
Kama nilielezea na haikuingia vizuri, tufanye kama aya gani ile bwana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa waambie hao watu lakum dinukum waliya dini. Mimi nina dini yangu na nyie. Kwa kama unakiri nilielezea kwa
Mimi nilikuwepo kwenye press ambayo wewe ulizungumza, lakini sio wote waliokuwepo kwenye press. Bado nimeona kuna watu wanasema timu kubwa inatakiwa ianzie wapi? Ugenini.
press ilikuwa live, Mpenja TV mmerusha, vyombo vya habari vingine vimerusha. Kama mtu hajaelewa hawezi kuelewa tena kaka. Hata nikichukua saizi nyundo na msumari kwenye kichwa chake nagongelea ule ukweli, hawezi kuelewa.
Ni ukweli.
Mimi faraja yangu mashabiki na wanachama wa Young Africans walielewa nilichokisema. Na ndio maana unasema mashabiki wa Young Africans wamepata kujiamini zaidi. Ningeongea uongo, washabiki wa Yanga naambia hapana bwana. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanajua mpira. Katika timu nchi hii ambayo mashabiki wake wanajua football ni Young Africans. Mashabiki wa Young Africans wakishakwambia huyu mchezaji hapana, ni swala la muda tu. Kiongozi mtakubaliana kwamba huyu mchezaji kweli hapana. Kwa hiyo wao wanajua football na wana upeo mkubwa wa kuchanganua mambo. Wangeniambia hapo hapana ali. Lakini wamenisupport, wameniunga mkono kwa sababu nilizungumza ni ukweli. Mimi niliutupa ukweli hadharani. Ambaye alikuwa na hoja, nilitoa fursa bana, mtu ana hoja aje tujadili. Watu hawaniiti kwenye vipindi, watu hawataki nizungumze nao. Sasa nitafanyaje shehe? Kwa hiyo kama ambao wamegoma kuamini, Young Africans wameamini, na Jumamosi inshallah tutakwenda kuprove hayo kwa vitendo Benjamin Mkapa.
Tukiwa tunamalizia Ali Kamwe, haya ni mazungumzo ya mimi na wewe kama afisa habari, lakini kama aliyekuwa mchambuzi. Mapokezi naona ni mazuri sana. Tulikuwa kabla tujaanza hapa nilikuwa nakuonyesha watu wanaimba mpaka mashairi, shekhe wangu, wanaimba mashairi ya Ali Kamwe. Nimuoneshe pia mtazamaji naye apate nafasi ya kuyatazama, ya kuyasikiliza. Kijana mmoja alikuwa anaimba kuhusu Ali Kamwe.
Ali Kamwe, msemaji ambaye ana balaa lake mjini. Unaweza kuimba, unaweza kufanya ushairi kwa Ali
Mbona angalia angalia simu
Hii
Kamwe hapa tulipo?
yako?
ni iPhone. iPhone na jicho moja kaka.
Ikiwezekana. Semaji la kitaifa wote hawamfiki, nchi yote hatikisa, kwanza lina digiri. Ali Kamwe fantastic,
Na neno la kizungu hapo.
Mchambuzi hashikiki, mchambuzi na msemaji ni mmoja, Ali Kamwe nchi yote.
Bado namsema Hersi engineer.
Yote.
Naipenda Yanga Africans, hainipagi stresi.
Bana. Kabisa kabisa.
Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nye hii Yanga tamna kunenepa lazima.
Ah! Mashallah. Bwana unione kama nimenenepa.
Ni hapo ndo nilipo napahitaji.
Mwambie huyu bwana anaitwa nani?
Anaitwa Fumao Mshairi, Fumao Mshairi.
Mwambie ana tiketi yake kutoka kwa Ali Kamwe. Anatakiwa aende uwanjani huyu.
Anatakiwa ende uwanjani. Bwana Fumo, una tiketi?
Mwambie una tiketi yako kutoka kwa Ali Kamwe, anatakiwa uende uwanjani. Huyu ni mwananchi ambaye anapata raha na timu yake. Amenenepa. Sasa anatakiwa afike uwanjani akale raha pia za Jumamosi dhidi ya Wasudani inshallah.
Sawa. Ali, mimi nimemaliza, lakini utofauti wa wanahabari, uchambuzi na kufanyia kazi Yanga. Ali, umebadilisha nini katika maisha yako kwa siku hizi? Kipi kimebadilika? Binafsi naona umebadilika, umevaa jezi za Yanga, unaongea kwa uchambuzi ule ule, una akili ile ile, bado hakijabadilika kitu, lakini binafsi najua moyoni utakuwa kuna kitu kimebadilika sasa hivi. Natamani kufahamu umebadilisha nini katika maisha yako kutoka uchambuzi kuwa afisa habari.
Nafikiri kikubwa ambacho labda kimebadilika sana ni kuwa kwenye nafasi ya kuzitazama timu zote kwa pamoja na kuzitolea tathmini. Sasa hivi najikita zaidi na klabu yangu Young Africans, kila ambacho nakiwaza na kifikiria na invest nguvu yangu huko. Kingine labda na miss zile suti za Azam TV, kuzivaa pale, kuchambua mpira, na inshallah nimewambia mabosi wa Azam TV mechi moja Yanga wakicheza nitakuwa nifike pale nichambue mpira pale. Nikaichambue Young Africans. Na kama nchi hii kuna mchambuzi mwingine anaweza kuchambua timu yake, tukutane siku hiyo pale. Mimi nichambue Young Africans na huyo mtu mwingine achambue timu yake. Kiukweli kwa muda mchache nimemiss sana kazi yangu ya uchambuzi. Unajua mimi napenda sana football. Yaani football ipo kwenye damu yangu. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu siku moja kama Mwenyezi Mungu hajanichukua, ningetamani kufundisha mpira kabisa, niwe coach nifundishe mpira. Napenda kuwa kwenye field kwa sababu mpira ni upo kwenye damu yangu. Nilishindwa kuucheza lakini naweza pia kuja kuutendea haki baadaye. Kwa hiyo naona future yangu ikiwa kwenye football. Hapa kwenye habari, kwenye idara ya Young Africans, na kwenda kutimiza kile ambacho ilikuwa ni ndoto yangu, na kwenda kuisaidia klabu yangu kutengeneza baadhi ya vitu, kuacha mfumo mwingine wa kiuendeshaji pale kwenye idara, kuacha picha tofauti ya namna idara ya habari inavyotakiwa iwe. Baada ya hapo nitarudi tena kwenye football, nitarudi kuja kufanyia kazi mpira, na inshallah hili litakuja kutimia nami.
Inshallah. Kuna ukweli ambao hatuwezi kuupinga, ukweli japo ni mchungu. Ali, niliwahi kuzungumza na Ahmed Ali mapema akijiunga na klabu yake ya Simba. Wakati anajiunga tulimuuliza pia, ukweli huu hauwezi kupingika, hizi kazi tunazozifanya hazina nini tuseme, hazidumu, sio kazi za kudumu, ni kazi ambazo ni za mikataba. Ahmed aliniambia natamani nikimaliza nirejee katika kazi yangu Azam TV, lakini nahofia leo hii mimi nawaambia timu fulani sio nzuri, kesho niwaambie wameshinda Azam TV karibuni nini, haitaleta picha nzuri, japo anatamani hivyo. Nimezungumza naye unaniambia kwamba unatamani ukimaliza urudi kwenye football, hasa ukocha. Umekuwa tofauti wewe, sio tena Azam, unatamani hivyo?
Hapana, Mwenyezi Mungu sijui ameniandalia nini, kwa sababu sisi binadamu tuna matamanio, anayepanga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi matamanio yangu sio kurudi tena kwenye media houses, sio kurudi. Kama nitarudi kwenye media, nita own media yangu, nitamiliki media house yangu inshallah.
Inshallah, inshallah.
Lakini matamanio yangu kwenye football baada ya Young Africans ni kwenda kufanyia kazi mpira, kwenda kufundisha. Na hata nilikuwa naongea na mkurugenzi wa ufundi wa TFF kwamba hizi courses zinapokuja kuendelea kutolewa kusoma, basi wani consider. Akaniambia tutakuconsider kwa sababu kwa kipindi hicho utakuwa hauna timu unafundisha. Kwa hiyo natafuta siku nizungumze pia na rais wangu Engineer Hersi Said, nimueleze passion ambayo niko nayo, kama itampendeza, kwa sababu najua na hiyo capacity ya kujigawa, basi moja katika timu zetu za vijana angalau niwe na kwenda ili ujuzi wangu usipotee moja kwa moja, kwa sababu kama nitafanikiwa huko nitakuwa pia nimeisaidia klabu yangu. Lakini mi future yangu tena haipo kwenye media houses. Kama nitarudi basi ni mipango yake Jalali, Lakini mimi nataka kwenda kwenye football. Kwa hiyo ili nisikose hiyo fursa ya kusoma license B pindi ikija mwakani inshallah.
Bila shaka wewe ni msemaji pekee mwenye leseni ya ukocha.
Yeah, lakini ni leseni ndogo sana. Mimi siwezi kujivunia. Na kwenye football vyeti ni vitu vya kawaida sana. Football tunamconsider mtu aliyefanikiwa kama kocha kwa kinachopatikana anachofundisha timu yake. Ndio maana wako watu wenye makocha wana license A na hawana timu. Kocha ana license C ana timu. Maana yake ni kwamba football cheti ni kitu kimoja, lakini baada ya kupata cheti, methodology zako za ukocha kuzihamisha kwa wachezaji wakakusikiliza na wakafanyia kazi, hapo ndiko ambako watu wanapiga tiki, huyu ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo mimi siko proud kwamba eti nina license ya CAF. Kwanza ni leseni ndogo sana, hainiwezeshi hata kuwa kocha msaidizi wa Ruvu Shooting, hainiwezeshi. Kwa hiyo nataka niongeze elimu, na unapoongeza elimu unaongeza vitu vingi zaidi vya kujifunza. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kumuomba mkurugenzi wa ufundi Oscar Milambo, kumuomba katibu wa TFF Bwana Wilfred Kidao, kijana wenu bado tunahitaji kupata mafunzo ya ukocha. Nilimwambia Oscar siku moja hichi kitu na yule alinipuuza, kwa sababu kuna jibu ukipewa huyu mtu kanipuuza. Nilimwambia mimi nahisi ndo nitakuwa kocha wa kwanza wa vijana, timu yetu ya taifa ya vijana, ambaye nitashuka Tanzania pale uwanja wa ndege nikiwa na kombe la Afrika la vijana. Nilimwambia hiyo kauli. Na nikamwambia wewe unahangaika tu kuleta makocha wako, lakini kocha ambaye analeta mafanikio kwa timu yetu ya vijana nitakuwa mimi inshallah siku moja.
Uliwaza nini?
Kwa hiyo endelea kunipa elimu. Endelea kunipa elimu, siku nitakuja kufanya kile ambacho wewe ulishindwa. Oscar alishindwa kuleta taji tukiwa tumeandaa nyumbani, lakini mimi nikamwambia siku moja inshallah, endelea kunipa maarifa. Nitapanda ndege na timu yetu, nitakwenda kuchukua taji, mtakuja kunipokea airport. Najua kuna kitu Mwenyezi Mungu amenijalia kwenye football. Hata wachezaji ambao nimefanya nao kazi kwa timu yetu ya vijana ya KMC ambao nilikuwa ni kama kocha msaidizi pale, baada ya kuondoka wachezaji karibia wote wananitafuta. Na unajua kama uliacha alama muda ambako haupo. Wachezaji wakiwa wanakupigia simu wale vijana, kocha tumekumisi bana, kuna kitu fulani hivi na hivi, kuna kitu, unakumpata alama kwamba okay, kumbe sikuwa nimeishi bure pale. Kwa hiyo kama rais wangu Engineer Hersi Said atapokea ombi langu, nitakuwa nimefurahi sana, lakini future yangu mimi nafikiri ipo kwenye football.
Najifunza hapa na mimi wacha niingie darasani nisome sasa.
Mpira au usome
Mbona unajua sikusoma, issues ni kusoma sio?
mpira shida sasa hivi vijana wengi wanasoma mpira for fashion. Lakini passion ile ya kuwa football ni yani kuwa kocha wa mpira ni kama talanta Mungu anaiweka kwako. Yaani ndio maana wanasema unaweza ukasoma na usiwe kocha mzuri. Wako watu.
Mimi unanishauri nisome nini?
Wewe Abdul, wewe endelea kujikita kwenye uandishi wa habari. Wewe ni mwandishi habari mzuri sana. Mimi nitoka siku kwanza na kuona nilikwambia, Abdul, hakuna mwandishi wa habari nchi hii amekamilika kama wewe. Nilikwambia hilo bila unafiki.
Nakumbuka.
Na unajua nimekuwa nikipambana mara kwa mara kukutafutia opportunity. Hata Yanga pale tukikaa vizuri kwenye idara yetu, tukihitaji mtangazaji nitakupendekeza pia. Bwana engineer, kama nataka mtangazaji wa kufanya vipindi vyetu, Young Africans ina plan ya kuwa na radio yake, kuwa na TV yake, yani kuwa na ile Yanga TV ile iwe ni 24/7 channel yetu ambayo inaruka kwenye vingamuzi. Kwa hiyo tukifikia huko, ikiwa niko bado Young Africans, nikiambiwa pendekeza mwandishi nitakupendekeza wewe. Siku hizi kuna competition kidogo na yule bwana anaongea Kihispania yule, basi anakupa kupa shida. Lakini mimi katika generation ambayo tuko nayo, wewe ni miongoni mwa watangazaji wazuri sana ambao Mpenja TV nafikiri pia naye anajivunia Baraka Mpenja kuwa na wewe. Na endelea hivyo hivyo, usije kwenye mpira. Kwenye mpira kuna stress sana mdogo wangu.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Lakini ukiwa mwalimu wa engineer, na mimi namuomba Bwana Ali Kamwe akiruhusiwa kufundisha timu kama anavyoomba, at least kuhudhuria kwa sababu anaweza kujigawa, asipewe Yanga Princess.
Kwa nini? Yanga Princess yuko mtaalam pale kaka.
Ndio.
Edna Lema.
Naomba usiende.
Yanga Princess sasa hivi inapiga pasi nyingi sana ndugu yangu. Haki ya Mungu, mimi nimeangalia mazoezi ya Yanga Princess kaka. Watu hawajaona ile timu. Ngoja ligi sasa. Si imesumbuliwa, sio usajili inavyocheza.
Sajili sasa.
Kusajili jambo moja inavyocheza. Edna ameifanya ile timu ndugu yangu kiitazama. Yaani kama Yanga wale ndio wanakuwa wamevaa jezi za timu nyingine. Ah, Barcelona wapi wale? Bwana zinapigwa zinaingia, yani zinapigwa. Yanga Princess haifungi goli kabla pasi 50. Yaani ikifika pasi 40 ukifunga goli Edna apiga filimbi, hiyo faulo tuanze upya. Mpaka zitimia 50 ndio goli linafungwa. Ile timu kaka, subiri tu ligi ya wanawake ianze. Nitakuwa nahudhuria. Bonge moja la timu. Yaani Edna kajitahidi sana, kafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya
Edna Lema Mourinho, malizia Mourinho.
Yes, Edna Lema Mourinho hapo atakutumia hela. Hiyo lazima.
Nikushukuru wewe ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka tamati. Ali Kamwe hajazungumza kwa sababu mimi ni rafiki yake sana. Tumezungumza mengi pia, najua unafahamu kile ambacho amekizungumza. Nadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Ukihitaji mabati, rangi, nondo na vitu kadha wa kadha vya ujenzi, hakikisha unanunua kwa Josen kwa sababu wenyewe wanakuambia they are for your building solution. Ni suluhisho la ujenzi. Ukihitaji nyumba nzuri, basi nunua vifaa vizuri ukajenge shekhe. Tunanukishwa na uturi wa Fabulous Perfume. Tajiri mwingine mjini huyo. Fabulous Perfume wanakuambia experience the legacy of scent pale Sinza madukani.
Mwambie Fabulous asibaki nyuma nyuma bwana. Atakiwa hakikisha afisa habari inanukia bwana. Anakaa nyuma nyuma vipi bwana? Alete vitu.
Alete vitu au twende, utaenda bwana.
Alete vitu, alete vitu. Sasa nashangaa sasa hivi aniogopa, hata kunipigia simu anipigie. Wakati ni mwanangu, nashangaa sana. Yaani sijui kwa nini.
Fabulous.
Yaani watu hii kazi ya Yanga kama yani kama sasa hata kunipigia simu wanaogopa. Hamna, mimi washikaji wangu na si nikwambia washikaji wangu nawajua.
Katika siku ambayo ulinifresh uliniambia kwamba mimi sitaki marafiki wapya, marafiki wapya hapo kwa ajili ya kiti.
Mimi marafiki zangu nawajua. Kwa hiyo bwana Fabulous anipigie tuzungumze. Anakwama nini?
Kaniambia hataki oxygen, sijui anaogopa oxygen.
Anipigie bwana.
Sawa. Kadhalika tunadhaminiwa na Vunja Bei, wanauza jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Yes, mbona una tiketi?
Vunja Bei hapo kuna ni kituo chetu cha mauzo ya tiketi za mchezo wa Jumamosi, maduka ya Vunja Bei. Mshabiki wa Yanga anaweza akaenda pale, mzunguko ni 3,000, VIP B na C ni shilingi 10,000, VIP A ni 15,000. Maduka yote ya Vunja Bei ni vituo ambavyo Young Africans tunauza tiketi zetu za mchezo wa Al Hilal.
Nikushukuru. Iwe jua iwe mvua, Al Hilal hatoki. Young Africans wanasema hivyo. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Moses Firi Mringo Georgievich. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.